Hello. Okay, so USDcad once again. So ukiangalia hii structure ya hii soko, naomba nitoe michoro yote ili nionyeshe kwamba nilivyoanza kuianalyze. Sawa? Kwenye kuanalyze kwa kutumia Elliott Wave tunaanza kuangalia the previous structure ya market ambayo imeisha. Sawa? So the market was on bullish na ilikuwa imetengeneza kama impulse. Sawa? Then baada ya hapo tukaanza kuiliangalia soko likianza kwenda hivi. Sawa? So ukiangalia structure ya hii soko, it was bearish structure, kwamba bears wamedominate kwenye hii market. Na tunaanza kwa kuchora trend. Ukichora trend, ukiangalia trend ya hii soko unaona kwamba ni it's a bearish trend kama hivi na iko hivyo. Sawa? Lakini ukiweka trend na huku chini napo inaonekana hivyo. Sawa? So hata kama hu apply Elliott Wave, lakini una idea ya market structure au una idea ya kuapply trend line au unajua kuchora trend line, una uwezo wa kuona opportunity kwenye hii market ya USDcad. Sawa? Then ukiangalia kwamba soko is on bearish movement, kwa sababu ukiangalia trend line imeguswa hapa, imeguswa hapa na imeguswa hapa. Sawa? Na mara zote ambapo trend line ya juu inapokuwa inaguswa, market inakuwa ina drop. Ikiguswa, market inakuwa ina drop. Kwa hiyo hapa tuna expect a big downfall on USDcad. Sawa? Kwa hiyo kwa yule mtu ambaye anatumia tunaita classical Elliott Wave au market structure, anaweza akachora kwamba correction, akaangalia kwamba correction zinaenda wapi na impulse zinaenda wapi. Kwa mfano hii ni correction, kwa sababu tunaamini kwamba corrections zinakuwa zinaenda against na trend na general trend of the market. Kwa hiyo general trend hapa ni down trend, lakini hizi zinakuwa zinaenda in sideways au zinakuwa zinafanya bullish movement, zinatry kufanya bullish movement, lakini zinapokuwa zinatry kufanya bullish movement bado bears, kwa sababu wamedominate the market, wanakuwa wanalishusha soko. Kwa hiyo hata kama una apply Elliott Wave, unaweza uka apply Elliott Wave with other strategy. Then kwa hiyo hapa kwa wale ambao unatumia market structure, ku analyze market kwa kutumia market structure, utaziona hizi correction na I hope umeziona. Kwa hizi correction zote zinakusaidia kuona kwamba bado soko lipo on bearish. Kwa nini bado liko kwenye on bearish? Kwa sababu hii trend line bado inaheshimu, bado market inaheshimu hii trend line. Ikivunjwa ndo tunaweza tukapata fikra kwamba maybe soko limebadilisha uelekeo wake. Lakini kwa wale watu ambao wanatumia Elliott Wave wanaweza kusema hii ni impulse ambayo iko kwenye wave 5, wave 1, wave 2, wave 3, wave 4, wave 5. So I'm expecting kwamba USDcad bado ita drop mpaka hapa chini. Sawa? Na ukijaribu kuangalia kwa haraka haraka zile sheria za Elliott Wave, moja, alternation ambayo hapa imesha alternate, hapa ime correct deep, hapa ime correct simple. Sawa? Kuna balance in proportion kwa sababu wave 1 na wave 3 ziko sawa. Hata ukiapply Fibonacci expansion inakubali, sawa, kwamba ziko sawa. So probably tuna expect labda wave 5 inaweza ikawa ina wave ndefu au inaweza isiwe ndefu, lakini kwa sababu hizi mbili tayari zimesha balance, tuna expect kwamba probably inaweza ikawa ndefu kuzidi hizi au ikawa fupi. So hii ni trade ambayo nimeamua kuionyesha kwa sababu it's very naked na inaonekana vizuri. Mimi naona kwangu inaonekana vizuri na ni opportunity kubwa ambayo iko sokoni kwa sasa. So kama una swali au jambo lolote la kuniuliza,